Tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu ya mbingu zote, Mungu wa kuita na kuitika, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nasimama kwa ajili ya kumweka mkufunzi mikononi mwako. Tazama ni chombo ambacho ulikipaka mafuta Bwana. Ninaomba sasa peke yako ushuke ndani yake ukafanye kazi kwa jinsi ulivyokwenda kumwandaa. Ayanenayo yatoke kwako, asiongeze wala asipunguze. Roho Mtakatifu amtumie tena kwa viwango vya juu. Tutakapolipokea neno lipate kubadili maisha yetu ya kimwili hata ile ya kiroho. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunanyamazisha miinuko ya shetani na mapepo katika jina la Yesu, vikanyamaze kimya na kutulia. Acha Roho Mtakatifu atambe katika ibada lako ili sote tupate kujengwa kiroho kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nina furaha sana kwa sababu nimemwona mtu ambaye ametoka kwetu. Tumeishi Tanzania kama kwetu kwa miaka 25. Si ndio nyumbani kabisa huko? Walio wengi wametoka nyumbani wakiwa wachanga, wengine wamekuja kuzaliwa huko. Kwa hiyo ukisikia kwamba nimetoka kambini Tanzania, ametoka kwetu. Lakini kwetu ni wapi? Tusisahau kwetu. Wakati tulipokuwa tunakwenda kwenye semina za uongozi, kila mara Tanzania walikuwa wanatuambia hivi, hata kama mtaenda nchi nyingine ya kigeni au ya tatu, msisahau kuambia watoto kwamba tuko tuna kwetu, tuli na wetu hapa ni Biblia. Na hii inatufunza sisi tunapokuwa huku tusiige mila sana za huku, maana yake tutasahau. Alafu wengine wanaimba tamunye mene sofi sofi atende chiae atopepe mumangubula bana ebembe tumbagula bino. Kiona watoto wa shemeji yangu pale, imani ni Kiingereza tu pale. Tusipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu wiki jana nilishukuru sana kusikia mahubiri ya mchungaji Amuri jana sana. Mimi nilibarikiwa. Nilibarikiwa sana wakati aliposema kwamba wanafunzi walipokwenda kuponya wagonjwa na kufanya miujiza huko walikuja na kiburi. Kwamba Bwana, tumefanya mambo ya ajabu sana kule. Akaona hawa wameingiwa na pepo ya kiburi hawa. Wanafikiri kwamba wanafanya kitu ambacho wamefanya kwa sababu ya nguvu zao. Hapana. Hivyo mmempa shetani nafasi. Mara waambia nimeona shetani ameteremka katikati yenu. Lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Haleluya. Na ndiyo sababu ya sisi kuja kila mara kufundishana. Neno letu la leo linasema hivi: kwa nini tunajifunza neno la Mungu kila wakati? Soma mtu mmoja, amuri mmoja atusomee. Kwa sababu maamuri wako wawili. Amuri yule kijana atasoma waraka wa Paulo kwa Timotheo ile sura ya waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16.
Waraka wa pili wa Timotheo.
Ndio, wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Anza 14 alafu utaishia 16. Mstari wa 14 hadi wa 16. Waraka wa
Tunasoma katika Timotheo wa pili sura ile ya 3, tunaanza mstari wa 14 hadi wa 16.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Sawa.
16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malizia, kuna mstari mwingine ambao umeacha pale.
Mstari wa 17. Ili mtu Wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea kidogo, nataka niulize swali. Mchungaji Amuri yule wa kwanza, kwa sababu huyu amesoma ni Amuri wa pili. Wa kwanza alifundisha majina yenu yameandikwa mbinguni. Alisoma kitabu gani? Nani anaweza kunikumbusha? Alisoma kitabu gani ambacho kimeandikwa hayo maneno siku ile ya Jumapili? Kuna mtu anaweza kunisaidia? Tunafundishana hapa, hata kama hakuna maswali kwamba ataendelea. Nipe haraka tu. Wale waliokuwepo, alisoma kitabu gani mchungaji Amuri? Hakuna. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 18 akaishia 20. Inasema kwamba tumesoma hapa habari za Paulo kwa Timotheo, ni kwamba Timotheo amelelewa katika maisha ya Ukristo na bibi yake pamoja na mama yake, na baadaye alikuja kupata wito, alitumwa kuwa mchungaji kule Efeso. Efeso ni katika Asia, ukisoma katika ramani ya nasema jiografia. Siwezi kusema jiografia leo, lakini ninakumbusha mjue hilo. Timotheo amepewa majukumu. Na hapa tumeambiwa kwa nini tunajifunza Biblia kila siku sisi kama Wakristo. Jibu la kwanza ambalo nimeandika, tunajifunza Biblia kwa sababu ni neno la Mungu, na Mungu ndio muumba wetu, na Mungu anatumika kazi pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Pili, tunajifunza Biblia kwa sababu ni amri kutoka kwa Bwana Yesu. Amina. Amri ni neno la mwenye mamlaka ambalo halihitaji kupingwa. Huwezi kupinga. Mfalme akisema kwamba ili litendeke, huwa inatendeka. Kitaifa, kitaifa, kiulimwengu. Kama hivi Biden akisema kwamba president wa Amerika amesema hivi, utalipinga? Usijibu, kaa kimya tu. Wewe mwenyewe unasema mwenyewe, utalipinga? Usinijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hilo halipingiki. Akiwa anasema vibaya, akiendesha vibaya, akisema vibaya, rais ameshasema. Na Mungu ni juu ya marais wote wa ulimwengu na huko mbinguni ambako ni mahali pake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila neno ambalo Mungu anasema ni amri. Unajua maana tena amri, huwezi kusikia hivyo. Kwa hiyo huenda baba alikupa jina sema, mtoto amezaliwa ni amri ya Mungu. Mungu alisema kwamba tuzae basi. Lakini Mungu ndiye mkuu. Kwa hiyo katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20, soma pale ujue kwa nini tunafundisha.
28.
Hakuna mwingine kule anaweza kumsaidia amri ndogo kwa haraka?
28.
Sorry, 28 19 mpaka 20.
Tunasoma Mathayo 28 mstari ule wa 19 hadi wa 20.
Sawa.
Neno la Bwana linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafundisha sisi ambao ni Wakristo, tunafundishana kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba kila yeyote amwaminie, baada ya kumwamini anahitaji mafundisho ili aendelee kujua kile anachoamini na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakavyoendelea kuyaongoza maisha yake ili akamilishwe. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyefundishwa hawezi kuwa sawasawa na mtu ambaye hajafundishwa. Hawezi kuwa sawa. Kwa sababu tunapoamini Tunapokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anabaki kuwa katika maisha yetu. Na huyu ndiye anayetufanya sisi tushikilie yale mafundisho. Bwana asifiwe. Ninafuata kila mara kwenye TV yangu wakati mwinjilisti Elibariki yule askofu aliyetoka Tanzania, mimi nilienda Dallas. Baada ya kwenda Dallas nilirudi. Shida yangu ilikuwa kama mnavyojua, nilikuwa ni mdhaifu. Hata sasa udhaifu upo, lakini si kama vile ulivyokuwa. Baada ya hapo tena alienda Columbus, nilikuwa naangalia kwenye TV. Baada ya hapo tena ameenda Wisconsin. Sijui kama aliendelea na pengine, lakini mara anafuata. Utaona watu wote wako mle ndani, kila mtu anachukua ana peni mkononi. Peni anaandika yale ambayo mwalimu anafundisha. Alafu nimeona pia walimu wengi ambao ni wainjilisti huko Tanzania wanaojitokeza pale wanafundisha. Utaona wapo kimya, na kila mtu ambaye anajua kuandika anakuwa na kitabu chake cha kuweka notes katika yale mafundisho. Na wale wanaozingatia yale mafundisho watakuwa tayari kumjibu kila mtu atakayewauliza kuhusu tumaini la mwito wao. Kuwa tayari kuwajibu. Hawawezi kutekwa na mafundisho ya kigeni, yani ya kipagani. Hawatatekwa kwa sababu anajua kwamba huyu akisema hili mimi nitajibu hili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofundishwa tusifikiri kwamba tunafundishwa kwamba sisi ndio tunasemwa. Hata kama jambo litakugusa, lakini kama itakugusa ni sawa. Lakini tunafundishwa ili na sisi tuwafundishe wengine kwa kuwaleta kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa hilo? Useme kwamba yeye alikuwa anasema sema kuhusu habari za washerati na nani na wezi. Hivi yeye ameona nani mwizi huko? Wewe ndio unahitaji kuwahubiri wale wezi wanaofanya maasi kule waje huku, kwa sababu wewe si umeshaokoka. Usijibu hilo. Si umeshaokoka, usijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu umeshalipata mwenyewe. Sasa wewe nenda kwa wengine. Wiki jana tuliingia sijui kama watu 100, leo tumeingia 130. Nafikiri idadi yetu ni kubwa ikiwa tutakuwa mashahidi wa Yesu kule tunakofanya kazi. Kuna watu wanaofanya mambo ya ovyo ovyo sana kule. Anza kuwashuhudia hata kule kazini. Nimesikia kijana wetu kutoka Afrika ambaye ametoka Dubai anasema mimi tumefungua makanisa mengi huko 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 tulikokuwa huko. Ndio kazi ambayo tumeitiwa. Tuwalete wengine kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Na kanisa litazidi kujaa. Bwana asifiwe sana. Nakwambia mfano mmoja. Wakati tumetoka Afrika, mimi nilijifunza Kiingereza cha hivi hivi pamoja na mzee wangu. Tulitoka Dar es Salaam saa 4 za usiku kuja kutua Amsterdam. Ilikuwa kabisa ile majogoo kabisa, kumeweza kupambazuka. Sasa yule mtu wa immigration alituchukua. Kila mtu alikuwa anachukuliwa na kwake. Kumbe pale kuna vitu mbalimbali. Watu wa kwenda Houston, sijui wa kwenda kwenye state zingine, na kila watu wana eneo lao. Sasa sisi tunakuja Houston. Yule mtu aliyetuleta immigration ni Kiingereza. Anasema hii ndio stand ya watu wa kwenda Houston. Mkae hapa, ndege itaondoka na saa 4, sijui dakika ngapi hivi. Na kweli pale palikuwa ameandika program. Lakini walio wengi wale ambao nilikuwa nao, wengine walikuwa hawajui kusoma. Na hawajui hata neno la Kiingereza hata hii. Lakini mimi aliponiambia yake nilikuwa nasikia tu. Nikamwambia, si unasikia? Kutoka hapa saa 4 na hapa ndege sasa hivi itafika hapa. Ndivyo alivyosema. Tukaa. Tukakaa pale, tukakaa pale tunasubiri, tukakaa pale. Tukakaa pale tunasubiri. Watu wanapita pita tu. Mimi naangalia saa zinakwenda. Watu wanapita pita tu. Mpaka roho akasema nani? Sema, sisi tunakaa hapa. Na tumeambiwa saa ndege itaondoka saa fulani. Hivi hatujui kama wengine wameshaanza kuingia.
Ubotengano mpaka leo wachumwenda nunga achumwenda benwe mupikilwa ngoma na akwisa dai. Nikaona mmoja anakuja mweupe. Nikasema hivi siwezi kujua kuuliza hata maswali mawili. Akapita anakwenda akapita, akasema please, please brother, can you show me the way to the airport please? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akasimama akashtuka. Akaona mzee wa India anasema kidogo Kiingereza. Akasema okay, okay. Follow me. Boss wao wapi na hata tu nichangoja. Bwana asifiwe sana. Akasema nifuate. Akasema mkipita hapa kila mtu aonyeshe karatasi yake ile ya ambayo itamruhusu yeye kupita, sijui kama ndio passport. Karatasi yenyewe tulikuwa tumepewa. Kufika pale nikaonyesha karatasi hivyo alivyosema pale. Karatasi pale akaonyesha. Akasema oh, go away straight, left hand, after that we are. Wote sasa wote ndio wakashtuka wananifuata nyuma. Bwana asifiwe sana. Na kweli yeye aliendelea, sisi tukapiga kosi pale, kukuta ndege imejaa. Wale wanatukaribisha, wale watumishi wa kike pale. Kuangalia hivi kama hivi mlivyo hivyo, si ndege kubwa kabisa. Kinabeba watu zaidi hapa. Nyinyi wote ambao mmekuja. Imeshajaa. Nikuonyesha tiketi, go there. Go there. Nikasema I have my wife. Can you sit there? Mimi na mke wangu tukaanza kukaa pale. Anaangalia namba ya 6, sema tuko pale. Kweli mzee, mzee kabisa. Tungechelewa tungepigwa ngoma pale. Mmekalia mambo ya mipira kambini. Unasema sisi wazee. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba kujifunza ni kubadilika. Mtu ambaye amejifunza au amesoma, amepata elimu, ni mtu ambaye maisha yake yanabadilika hata katika Kristo. Mtu ambaye anafuata mafundisho ni mtu ambaye amekuwa. Haleluya. Hawezi kupelekwa hivi hivi. Hawezi kupelekwa hivi hivi. Anaenda sawa sawa na jinsi alivyofundishwa. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kusema pale, watu na mzee, tamshi mchele wanu. Mimi sio mzee wa mama. Hata kama mnatuona sisi sio wazee wa kudanganya kirahisi rahisi. Hata hapa huwa ninapima pima kidogo hapa. Lakini matamshi ya kuchanganya Kiingereza na Kispanish ndio huwa vinanichanganya. Lakini ninaweza kusema mawili matatu manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, twende. Nasema kwamba mtu ambaye amejifunza hawezi kushindwa kujitetea katika imani, hawezi kukumbwa na pepo za kila aina za dunia. Ni mtu ambaye amekomaa na anaweza kuwa tayari kujibu maswali yanayotokana na imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema kwa Wakolosai, anasema kwamba msiwe wachanga na kukumbwa na mambo ya ulimwengu hapa na pale. Namba ya pili inasema kwamba mafundisho ya neno la Mungu yanamhekimisha mtu, yani unapata hekima. Hekima ni ujuzi, ufahamu mzito wa kupambanua mema na mabaya. Mtu mwenye hekima ana maneno ambayo yanaweza kuwafanya watu wengine wasiseme mambo hata kama ni kikao. Kwa mfano hivi mchungaji hapa anasema kwamba tutakuwa na kikao kama dakika 15. Sijui kuna nini. Nataka niseme mfano tu hivyo. Mtu mmoja tu katika agenda ambayo inaweza kutokea hapa anaweza kuwa kimya, huyu anasema, mwingine anasema yani mtakayosema sisi ndio tutakubali tu kwa sababu ndio maneno ya kina mama hivyo. Siseme nyinyi akina mama walio wengi wanafanya hivyo. Bila hivyo shitendi no sito nyatira. Wewe una Hauna mawazo ya kusema wewe hujaokoka. Mshiteni no situnyatira. Kama byaso nangu lunge tuto shati nuna. Bwana tumie sana. Lakini mtu mmoja tuanza kusema mimi nimeona hivi mchungaji kwa hili swala tunataka tufanye hili, hili na hili kwa sababu hii, hii na hii. Na watu wakapiga makofi. Kuna wazo lingine tulikuwa tuna hili, twende na hilo. Yule amesema vizuri kabisa. Unaona vile? Hekima na kipawa ambacho Mungu amempa. Haleluya. Timotheo alianza kufuata mafundisho tangu utoto mpaka alifikia hatua ya kupata wokovu, na moja kwa moja akapelekwa pamoja na ujana wake kuwa mchungaji wa kanisa kama misheni kutoka mahali pao na kwenda Efeso. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo ameanza kumjaza maneno mazuri. Tuone tabia ya mtu mwenye hekima. Soma waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza. Msichoke mpaka nimalize hapa.
Yakobo sura ya
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Tunasoma waraka wa Yakobo sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Tuendelee.
Kuna ile sehemu ambayo inasema ni nani, mstari wa 10 sio wa kwanza. Ni nani mwenye hekima kwenu aonyeshe mwenendo wake katika matendo mema? Lakini ni katika Yakobo.
Tutaangalia.
Au utakuangalia nyumbani. Lakini ninataka ni angalie pengine hapa.
Mstari wa 13 sura ya 3 Yakobo.
Aha, nasoma.
13 mstari unasema hivi: nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hekima ni maadili mazuri, maadili bora, mwenendo mzuri. Mtu mwenye hekima lazima awe kielelezo kwa watu wengine. Matendo yake yadhihirishe kweli huyu ana hekima, na hekima hii si bure, amepewa na Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hekima inatokana na Kristo kwa sababu Yesu mwenyewe ni hekima ya Mungu. Na wewe ikiwa umemwamini kweli, umeachana na mambo ya dunia, Roho Mtakatifu ataendelea kukujaza kwa hekima ambayo Mungu amekupa ili izidi kufanya kazi na watu waendelee kujifunza kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka habari za mchungaji nani, Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Israeli na Mungu, alikuwa na umri mdogo sana, lakini akasema, Mungu, mimi siwezi kujua jinsi gani ningeweza kuongoza watu wako. Naomba unipe hekima. Akaenda kuomba sehemu moja inaitwa Gibeoni. Nafikiri huwa mnaimba huo wimbo hapa. Gibeoni usiku. Na Mungu akasema, Mungu, kwa sababu hukuomba utajiri, umeomba hekima, basi nimekupa vyote. Akampa hekima na utajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesi ya kwanza ambayo alianza kuamua mpaka watu wengine, wafalme wengine watoka katika nchi zingine kuja kwa Sulemani kuomba maarifa ya kuongoza ni ile ya wale wanawake wawili wa malaya ambao walikuwa wamekaa katika nyumba moja wamepanga. Sasa mmoja akamlalia mtoto akamuua usiku ule ule kwa usingizi. Sasa akamwona mwenzie mtoto wake yuwai na mwenzie amelala. Basi alichukua yule wa kwake ambaye amekufa akaweka mahali pale ambapo yule mwenzie amelala, akachukua yule mwenzake ambaye yuko hai akawa ni wa kwake. Sasa mwenzie alivyokuja kushtuka asubuhi, mtoto amekufa. Akaangalia sura, huyo sio wa kwangu bwana. Huyu ndio wa kwangu huyo, huyu ndio wa kwangu. Kila mtu akawa huyu ndio wa kwangu, huyu ndio wa kwangu. Twende kwa nani?
Tuende kwa mfalme. Walipokwenda kwa mfalme, kila mmoja akaeleza mambo yake. Lakini uamuzi wa Sulemani alisema hivi, basi wewe unasema ni wa kwako na wewe unasema ni wa kwako. Sasa akaita watumishi wake, leteni upanga. Watumishi wake wakaanza kuchukua, wakasema mimi nataka nimpasue huyu mtoto vipande viwili, wewe uchukue kimoja na wewe uchukue kimoja. Yule mwenye mtoto akasema hivi, kuliko huyu mtoto kukatwa vipanga afe kama yule mwingine, bora huyu mama amchukue, nitakuwa ninamuona atakapoendelea kuwa mzima, bora niko ninamuona. Bwana asifiwe sana. Na yule mwenyewe ambaye mtoto wake alikufa, mwenyewe alichukua mtoto wa mwenzake akasema, tenda mpanga kama mwenzetu mzee. Sulemani akasema hivi, wewe ambao kumhurumia huyu mtoto, mtoto si wako. Huyu ambaye alimhurumia huyu mtoto ndio mwenye mtoto wake. Maana iko methali inasema hivi, uchungu wa mwana wajua, chukua mtoto wako. Na watu walishangaa mpaka wa malkia wa Sheba, watu nchi nyingine walikuja kutafuta hekima kwa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unga mkono Bwana. Haleluya. Unaona kazi ya hekima. Mwenendo mzuri. Aliamua uamuzi ambao mtu mwingine hawezi kusema. Lakini ungekuwa sisi, unasema kumbe ni wako. Shahidi mwenyewe alikuwa pale wakati ulipozaa huyu mtoto, akajua hii sura yake ni nani. Tuambie mashahidi. Ndio watu wanasema huko Tanzania hivi. Kama huna shahidi basi, huyu mwanangu anasema ni wake, hali mpe. Na huko tena anapewa kidogo. Hiyo ni hekima hiyo. Ndio Paulo anasema hiyo ni hekima ya kidunia, sio hekima kutoka juu. Katika mstari wa 17 ya Yakobo anasema kwamba maana hekima itokayo juu ni ya amani, tena ya upole, tena ya upatanisho. Haleluya. Yakobo huyo, hekima kutoka juu haiwezi kuwa na fujo, haiwezi kuleta ugomvi, haiwezi kufanya mtu au na migogoro na mwingine. Inaleta amani. Pasipo na amani inaleta amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ngoja tumalize. Neno la Mungu linaonya, linashauri. Maana yake kuonya, maana yake ni ushauri. Kama mtu amekuja kukuonya, anasema hivi, hayo mambo unayofanya fanya sio mazuri, utakuwa na wakati utaingia hatarini. Huyu mtu anakupenda na kile ambacho kimemtuma akushauri ni nani? Ni Mungu mwenyewe ambaye mshauri huyu mtu huyu asije kupotea. Kuna neno moja hapa ambalo tutamaliza nalo. Tusome Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Warumi sura ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaonya, ngoja niseme hivi. Sisi sijasema kwamba ninajivuna nani maadhimisho, sijasema kwamba wewe una TV, mchungaji ana TV, wewe una TV. Lakini mimi ninafuata sana ibada nyingi katika TV. Nimeshaona, sitasema state. Msije msiende mnanipelekea habari amesema state fulani. Kuna harusi moja ambayo imepitika katika state fulani na watu unaona wote pale. Sasa utaona kama hivi mchungaji amesimama, ameombea harusi, amebariki, amefanya kila kitu. Sasa umebaki wakati sasa wa watu kusherekea. Utaona kipindi cha nyimbo zetu za Kikristo, Wa tulikuwa tunasema nini? Zile na zamani za nchiriko. Zinaingia pale. Tena wale waliokuwa wanaimba tena kwa zile nyimbo za Ukristo wanaimba na wao tena wanaona tena. Na wao tena wanaona tena. Ule ukiisha unakuwa ule wa Franco unaosema vaze. Tena wote wapo. Na mchungaji yuko pale anaona. Harusi imeshabarikiwa, imeshaombewa. Ukija wewe konda kuna kana mke kwa kanasema na sauti. Na tena wapi? Sasa hii sherehe ni ya Kikristo au ni ya kiulimwengu? Sio mchanganyo. Watu wanakuwa hawaeleweki. Monica nani Upendo Mkono anaimba wimbo mmoja ambaye anasema eleweka ni wapi ulipo. Vya konda bifike upo. Niko ila kile tabia mama makilinishi. Mimi wakina mama ninasema state. Sitasema state gani. Sitasema kwa yawa njawe. Nimeshaona karibu mara ngapi nikasema mbona watu wamekuja kupoteza Kristo huko? Watu wamepoteza Kristo sisi. Na tuliambiwa kwamba nyinyi mtakwenda nchi za kigeni, kusudi la kuwapeleka huko ni kuja kutangaza habari njema. Huko wazungu hawana Mungu tena. Hakuna mtu muyama amesikia hii. Usijibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambao umekuja ili uwabadili ufanye mapinduzi, tena unafuata tabia zile zile, wataokoka? Watu wale wataokoka? Hilo ndilo jambo la kuangalia. Alafu pia tumeshajifunza. Nikaona tena state nyingine. Sherehe hizo hizo. Kuna kijana wetu ambaye ameokoka, mtamjua tu, ni mama hivi. Anaimba sana. Anasema ya jana sio ya leo. Wale wanaoona TV wameshajua. Akasema sasa tunataka tusimame. Na naona ndugu zangu wasimame. Basi nikaona vijana wengi sana wamesimama, wamevaa uniform na zile kofia za ki nani Nigeria na viushanga vingi shingoni. Mwanaume ameruhusiwa kuvaa vishanga shingoni. Vishanga vimo ndebao. Kila kuna fimbo. Ya leo sio ya jana. Historia yageuka. Sasa mbona tumepoteza imani? Nikamwambia mtu mmoja mwenye alikuwa pale akasema, wewe usiseme si ndio, si nani? Si sherehe, si nani? Sasa hiyo sherehe ni ya nini na mchungaji amehubiri pale? Na mchungaji yuko pale kimya. Itadhihirikaje kwamba hii ni sherehe ya Kikristo? Nani mbona watu watazidi kuchanganyikiwa? Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio anasema msiige mitindo ya ulimwengu bali mgeuzwe nia zenu. Zile nia mbaya za kipagani zibadilishwe kwa kufundishwa huku tukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni kiongozi wa maisha ya kila muamini. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe huko sasa watu watakutambuaje? Haujaeleweka. Lazima ueleweke. Lazima ueleweke. Haya tunafundishana ili tuanze kuambia wale wanaofanya hivi, ikiwa tutajua kwamba fulani ni mmoja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuambiane. Utaona mwanaume amesokota nywele. Na yeye utakuwa mwanamke. Nywele imesokotwa hivi imepindika kama hivi. Haya mambo mbona mnakuja kuigaiga? Anasema ndio usanii, usanii. Usanii kuliko umekwambia wewe unasokota nywele wewe mwanaume. Mitindo ya kuigaiga. Kwanza hata asili yetu na mila zetu imeachana. Badilika. Nikwambie nani mfano wa mwisho. Mke wangu aliumwa Tungali kambini. Kauma sana. Kijana wetu akatuma pesa aende kutibiwa ile hospitali ya Bua ile anao shunga sawa. Msana shunga. Basi mimi sikuenda, alienda na kijana wangu mmoja na kale ka mjukuu mnamuita mjukuu. Sawa, wakaenda. Anasema hivi, Baba Isaya, kila siku tulikuwa tunaona vijana wamefunga tai wakia wako safi, wamevaliana kabisa na koti kabisa, wamekaa vizuri, wanakuja wanahubiri na kuombea wagonjwa kila siku asubuhi saa 12 ameshafika. Kila siku asubuhi ameshafika, kila siku. Na wagonjwa walipokuwa wanaendelea kutibiwa na ndivyo wengine walivyoendelea kutoka. Si kama amjamuona, ingawa siku hizi amjua kwenye haja ni nani.
Tunamjua.
Shalipona hivi.
Yeah.
Sasa kama wewe umefungwa fungwa vinywele namna hii, unaweza kufika kabisa ukaomba mle wakakuonaje? Mwanaume amesuka amekwenda. Watu watakuelewaje? Kwa hiyo mtu wa Mungu anahitaji kuwa safi kwa roho na kwa mwili. Watu waone kweli huyu ameokoka. Hata kama hawezi kujua mengine zaidi, lakini picha inadhihirisha kwamba huyu kijana yuko safi. Na vijana ndio tunaowafundisha ili wawalete wengine kwa Yesu. Sisi tunakwenda. Maneno haya tunayoambiana ni mausia ili nyinyi mpokee, kama vile Timotheo alipokuwa anaambiwa na Paulo kwamba mtakuwa na hali kama hii. Watu ulioko nao huko Efeso, basi tabia yao ni hii. Akamwambia hivi, uwe kielelezo kwa watu hao, watu wasikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Na kweli hawakumdharau kwa sababu alikuwa na neno, alikuwa na wokovu wa Mungu na alikuwa kielelezo kweli katika hali zote. Bwana asifiwe sana. Tusiwe watu wa kuja kusikia sikia. Wakati tunaposikia neno, neno lazima litubadilishe, tukijua kwamba sisi hatuko hapa Marekani kwa sababu ya kuishi milele hapa. Tuna sehemu ambayo Mungu ametuandalia. Tusome andiko la mwisho alafu tutaomba. Soma hapa. Wafilipi sura ya 3:20 mpaka 21. Amure, soma. Sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21.
Sura ya 3
Mstari wa 20 hadi 21.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21 unasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen.
Haleluya. Hilo ndio tumaini letu. Tufike kila Jumapili, tufanye maombi. Tumaini letu ni kuingia katika mji mtakatifu ambao umewekewa watakatifu. Hata kama tutakufa, lakini miili yetu itabadilishwa. Hii miili anaita miili ya unyonge, ili iwe miili ya utukufu itakayofanana na Kristo. Bwana asifiwe sana. Tufanane na Kristo. Kwa hiyo tusiige tabia za kiulimwengu, tuwe watu ambao tunaonyesha kuwa vielelezo. Tuwe vielelezo kwa watu, kwa sababu muda wetu wa kuishi duniani ni mfupi. Mtu asisahau kwamba tuna safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi wale nani wajukuu zangu wamenionyesha picha ya mama mmoja ambaye amekufa sijui jana na accident. Nafikiri mmeshamuona wote kwenye nani. Hakujua kwamba siku ile jana kwamba alikuwa kwenye gari na sijui waligongana tu, tayari damu zimetiririka kwenye barabarani. Hayupo sasa. Na ndivyo tunavyokwenda.
Lakini kama tutakalia hili lije, tunakuwa tayari kupokea, na hili lije tunakuwa tayari kupokea, tunamsahau Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tumtazame yeye, tumwamini yeye, tumkiri kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa sababu Biblia inasema katika Waebrania kwamba sura ya 11 mstari wa 7 inasema pasipo imani haitawezekana kumpendeza. Kwa hiyo mkubali kwanza kama Bwana Mwokozi, alafu Roho Mtakatifu aingie ndani yako ufanye matendo ya kumpendeza, na siku moja utakuwa pamoja naye katika ufalme wa milele. Na Mungu atubariki. Amina.